Yes, bwana, siku chache zilizopita msanii Diamond Platnumz aliweza kutoa taarifa kwa umma kwamba kuelekea tarehe 4 ya mwezi wa tatu ataweza kuachia EP yake ya kwanza, extended playlist, katika maisha yake ya muziki, yani katika career yake ya muziki, miaka yote tangia aanze muziki hakuwahi kutoa EP, na alisema tarehe 4 ndio ambao siku ambao anaweza kudropisha extended playlist yake pale na vitu kama hizo. Na Konde Boy naye alitangaza kwamba tarehe 4 atatoa ngoma ya mwaka, ngoma ambayo anataka kabeng nayo na mashabiki zake kuelekea tarehe 5 ya katika siku ya Afro East Carnival pale Tabata Shule, na mambo yakawa mengi kuonekana bwana hawa jamaa wanazidi kuigana na vitu kama hizo, lakini bwana Simba Diamond Platnumz ameweza kusitisha hilo zoezi la kuweza kutoa EP yake siku ya tarehe 4 ya mwezi wa tatu kutokana na sababu ambazo amesema yeye, wamekaa na management yake na kusema kwamba wameamua kusogeza mbele na watatoa taarifa siku nyingine pia kwamba ni lini hiyo playlist yake, extended playlist yake itaweza kutoka, lakini si tarehe 4 tena kama ambavyo ilivyokuwa awali. Watu wakajiongeza na kusema kwamba amempisha mnyama tembo Bakhresa, kwamba siku hiyo kwamba anaweza akalizizima jiji lote likapoa na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumfanya kitu chochote. Kwa hiyo inaonekana kama vile Simba amechimba kweli akimuona tembo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi, ni kwa nini bwana wakati alituahidi tarehe 4 mwezi wa tatu na mara baada ya Konde Boy naye kutuahidi tarehe 4 ya mwezi wa tatu ikaonekana kama vile wanazidi kutunishiana vifua, lakini pia Simba hawezi kufanya chochote mbele ya tembo kwa maana ameweza kusogeza siku mbele. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki kuelekea hiyo tarehe 4 na ni kwa nini Diamond Platnumz ameamua kufanya kitu kama hiki? Drop your comment kupitia comment section kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako na utakuwa umetisha zaidi. Asante sana kwa ambaye tayari umesubscribe Bongo Trend TV, lakini kwa ambaye bado basi bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani Bongo. Shukrani sana, tukutane tena wakati mwingine.